Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali, habari sahihi ambazo ni za kukujuza wewe ambao labda ulikuwa huna chochote unachokifahamu kwa wakati ambao tunatoa habari kama hii, na ni fursa kwako wewe kuweza kugundua yanayoendelea. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 30 Novemba mwaka wa 2024. Naiwakaribisha studioni si mwingine bali ni mimi wako Msekedide. Ninasema karibu uandamane nasi tangu mwanzo hadi tamati, lakini kauli mbiu yangu usiondoke wewe ambao bado huja subscribe, yaani kujiabone, ulike wewe ambao bado hujafanya hivyo, bila kukosa kuacha comment yako na vile vile kushare kwa wengine. Hivyo utatupatia nguvu ili tuje kesho kwa kishindo. Nini tumekuandalia leo? Hakuna jeshi linaloweza kufaulu chochote kile bila ushirikiano na raia, bila uhusiano bora na raia. Hiyo ndiyo mantiki yake Jenerali Bruno Mandefu ambaye anajua katika kuwa na uhusiano na wakaaji ndiyo kufaulu kwa jeshi, na bila shaka yeye amepata mafanikio kwa namna hiyo. Jenerali Bruno Mandefu aliweza kufanya kikao na baadhi ya watu wa tabaka mbalimbali kijijini na wilayani Beni, jijini Beni, kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kupeana habari kuhusu jinsi gani wote kwa pamoja jeshi na wakaaji raia wanaweza kufaulu kupata amani ya kudumu na usalama kama inavyoshuhudiwa hivi sasa katikati ya jiji, licha ya kwamba kando kando kungali bado mambo yasiyoendeka ipaswavyo. Kwenye kikao hicho ambacho walihudhuria watu wengi, haswa asasi za kiraia ambao ndiyo wakilishi wa raia, walikuwa na mengi ya kuweza kuzungumza. Hata hivyo, niliweza kuzungumza na mwenyekiti wa asasi za kiraia jijini Beni, wakili Pepe Kavota, ili atuambie kwa nini jenerali huyo anapenda kila mara kufanya mikutano na wakaaji. Kuna nini?
Asante mwana journalist. Ni kusema kwa swali zako ni kwamba commandant des opérations le général wakati alifika aliweza kuconsulter kuikala pamoja na macouches presque zote za communauté ya ville ya Beni, na hiyo ni kwamba aliweza kuopter pour ambayo tunaita solution globalisante. La solution globalisante sur l'avènement de la paix, yeye alisema haiwezi tokana uniquement ku armée au yeye peke ukiwa na amani hivi mkono yake, lakini anajua kwamba amani inakuwa kazi ya kila mtu. Ndio maana alisema nous devons nous tous nous y impliquer, na kujiimpliquer, kila mtu analeta jiwe lake kusudi aweze kucontribuer kwa amani. Na hiyo maana hii ya jana ilikuwa chukua huitième séance depuis qu'il est venu kutosha effectivement zile zianafaaka Mangina, Mabalako, Kantine, sijue Bambu Bakisiki, Oicha, kule Mbapere. Ile ndiyo politiki ambayo anakuwa nayo na anamilite sana pour que population iweze kukuwa au centre ya amani, na anasema kama hatujiimpliquer hatuwezi kudénoncer. Bon, c'est nous hatuwezi tena kwenda kwa mashamba, hatuwezi tena kutumika kazi, na ndio maana jana tena ilikuwa occasion ya kuweza kuzungumuza kirefu sur tout ce qui se passe. Tusiwaze kama alisema, tusiwaze kama amani ishakuya, lakini kuna menace ingali tenant compte ya bibi unapitika Makokola, hata hapa ngambo ya Maimoya, tous ces événements là inaacha nasema kila mtu iko na wajibu wa kuweza kucontribuer kwa amani. Na ingine alisema wakati adui ADF la nébuleuse Inaweza kulâcher kutapika watu. Si kusema anawatapika ni kusudi waweze kuenda katika communauté na kubakia kule, lakini wengi inaweza kuwa wanatumiwa kusudi wakuwe wa collaborateur mu communauté, waweze wakuwa ambao watakuwa wanampatia mainformation kusudi aweze kufanya tena madhara katika population. Ndio maana alituexhorte tuweze si wote tusiweze kuweka wale ambao wanatoka katika pori kuwaweka nyumbani mwetu, lakini akatoka kama ndugu yako, ni dada yako, ni lazima unaweza kumsalimisha, unaweza kumleta kwenye maservice ili service ziweze kutumika naye na ziweze kucomprendre le pourquoi ya yeye kutoka. Ile ndio ilikuwa kabisa kirefu. Nawaza cette politique là ilikuwa nakosea wengine wa commandants kusudi population ijiapproprie amani kwao. Donc voilà en gros ce que nous avons pu échanger. Comme je l'ai dit, hii je crois kama sidanganyike, iko séance ya mnane au ya huit, na alisema haitakuwa ya mwisho, lakini zitaendelea au fur et à mesure que situation najiprésenter, au fur et à mesure qu'il a le temps, parce qu'il est beaucoup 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 sur terrain. Tutaweza tu kuwasiliana na kuweza kuongea, na tuliweza kuwa pale comme facilitateur wa activité, parce que toutes les couches étaient représentées, que ce soit mouvement citoyen, groupe de pression, jeunesse, bamama, tulikuwa pale na kila mtu alitoka pale amekuwa satisfait, sauf swali zilikuwa mingi sana na hakuweza kujibia kuzote, na watu hawakuweza kuuliza swali zote za mingi sana, lakini tulisema maswali kama na hizo hazizimalizika ku séance tu ya jana. Donc dans les prochains jours tutaweza tena kuongea ginzi ishakuwa comme ndio vile tunapasha tumika. Nawaza iko approche ya mzuri ya weza kutumika na kuweza kuwa na fanya ile tunaita redevabilité kuma couche sociale. Asante sana.
Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Sina cha ziada, lakini nakuomba wewe ambao bado huja subscribe, basi fanya hivyo, yaani ujiabonner, ulike na vile vile ushare kwa wengine. Usikose kuacha comment yako ili kesho tuje kwa kishindo zaidi. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kuandamana nasi.